Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya FAR Rabat, mchezo wa kwanza wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao umepigwa katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Kuna moja ya tukio ambalo limeshangaza watu wengi kweli kweli. Limemuibua mchambuzi wa masuala ya kandanda kutoka hapa barani Afrika anayefahamika kwa jina la Mick JR kuhusiana na goli ambalo lilifunga FAR Rabat na likakataliwa. Je, Mick JR kaandika nini? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa Instagram wa kwake Mick JR kaposti picha hii na kuzungumza maneno haya ama kuandika maneno haya katika ukurasa wake mtandao wa Instagram, na nukuu, "But African football emoji ya kucheka. How on earth in this offside? Moment like this remind us exactly what I talked about yesterday. Expect more controversies and questionable officiating as the competition goes on. It's only match day one and we are already here." Kucha kunukuu. Hapa anachomaanisha kwamba hii inatokea tu Afrika na katika hii dunia hii ni offside ya namna gani? Akasema moment kama hizi ziliweza kutokea siku ya jana, lakini pia na siku ya leo mechi ya kwanza tu moment kama imetokea, kwa maana yake lilipaswa kuwa bao halali kusimama katika klabu ya FAR Rabat, lakini hakuna namna, waamuzi walikataa, hasa linesman ambaye alinyoosha offside. Na ukitazama marejeo ya picha hii hakuna offside yoyote hapo, kwa maana yake FAR Rabat wamenyimwa goli halali kabisa. Ndio maana Mick JR akaandika hivyo kwamba haya mambo yaendelea kujitokeza, ni Afrika tu ndio unaweza kuona offside namna hii. Mtazamaji wa Bongo Super Media, je, ukitazama vizuri picha hii unahisi ni offside ama sio offside? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako kwanza kutembelea katika channel hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.